Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Mabunge Duniani Dr. Tulia Ackson, Mheshimiwa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Waheshimiwa mawaziri wote na manaibu mawaziri mlioko nasi hapa, Mheshimiwa Hamis Mwinjuma Mwana FA na manaibu wenzio, Mheshimiwa Husna Sekiboko, mbunge na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo, na wabunge wengine wote mlioko hapa. Nawaona kina Ditopile na wenziwe wako hapa, natambua uwepo wenu. Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Bwana Gerson Msigwa na makatibu wakuu wote mlioko nasi hapa, mwenyeviti wa bodi za taasisi za wizara hii, lakini pia nitambue wakuu wote wa vitengo mbalimbali za wizara hii, Mheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa taasisi za kimataifa mlioko nasi hapa, tumefurahi kuwa nanyi usiku huu. Viongozi wa taasisi binafsi, viongozi wa mashirika na vyama vya sanaa, Bwana Omar Nyembo, Ommy Dimpoz, mwandaaji wa tuzo hizi, vijana wetu wasanii, ndugu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nianze nami niungane na wengine kwa kumshukuru Mungu kwa kutukutanisha hapa kwa ajili ya tukio hili la aina yake. Mimi kwa upande wangu nawashukuru sana kwa kunitafutia sababu ya kutolewa kule ninakofungiwa siku zote, nikapata kuona nje usiku. Nawashukuru sana. Kwa mimi leo vijana wanasema ni outing, hivyo sitarajii kuwa na maneno mengi au mazito hapa, lakini kwa kuwa tuna jambo jipya tena kubwa, talazimika kuzungumza kidogo. Baada ya pongezi na shukrani, na kupongeza sana Ommy Dimpoz na wenzio kwa wazo la kuwa na tuzo kama hizi. Naipongeza wizara husika kupitia waziri, kupitia BASATA kwa kuwashika mkono waandaaji wa tuzo hizi, ikizingatiwa ni mara ya kwanza kuwa na tuzo za aina hii. Ushirikiano huu uliofanikisha jambo hili ni ushahidi wa namna serikali inavyounga mkono wasanii katika jitihada za kunufaika na vipaji vyao. Nitumie fursa hii kuwapongeza pia wote walioshinda tuzo hizi na kuweka rekodi za kuwa washindi wa kwanza kabisa wa tuzo hizi. Hongereni sana. Tuzo hizi ziwasukume kufanye zaidi na zaidi katika tasnia hii. Kwa namna ya pekee niwapongeze sana majukwaa ya sanaa za ucheshi ya Cheka Tu, Watu Baki na Punchlines kwa mchango wenu wa kuipa thamani tasnia ya ucheshi hapa nchini. Mmewapa fursa vijana wengi zaidi kuonesha vipaji vyao na kunufaika kiuchumi. Mambo haya tulikuwa tunayaona tu kwa wenzetu, sijui kuna Churchill huko jirani na wengine na wengine. Uganda kuna yule kimama kile anaitwa nani, Tumusiime, na wengine na wengine. Hapa kwetu alikuwa kubwa, tulikuwa tukimjua Majuto, lakini leo niliyoyaona hapa juu ya stage ni mambo makubwa sana. Tasnia imekuwa na haikukuwa tu kiucheshi hivi, lakini na kiuchumi pia, sababu vijana wetu wale wanafaidika na maisha yanakwenda. Hongereni sana. Ninatambua kwa tasnia ya ucheshi, kama walivyosema wenzangu, Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ilianza siku nyingi nyuma, na si hapa tu nchini kwetu, lakini hata nchi zingine. Lakini wakati ule, wakati mwingine haikuwa ikitumika vizuri.
Ilikuwa kunafanywa ucheshi, lakini kwa nia ya kumdhalilisha anayetawaliwa, mtawala kumdhalilisha anayemtawala. Kwa hiyo haikuwa na nia njema, lakini baadaye jinsi siku zilivyokwenda, basi kadri miaka ilivyokwenda, tasnia hii ya ucheshi ilibadilika kadri jamii inavyobadilika. Tasnia hii imekuwa sana, hasa miaka ya hivi karibuni. Vile vile uhitaji wa tasnia hii umeongezeka. Kuna mara moja kera wa kweli kweli, lakini sio yule wa kwenye stage, aliniambia jana nilikuwa kwenye holi, nilikuwa nimechoka na hisi stress, nikaenda kucheka tu, watu wanasema mnacheka. Nikamwambia uliishiwa kazi, unakwenda kukaa kwenye holi, watu wanasema wewe unacheka tu. Wanasema mama, inasaidia sana, imenitoa uchovu wote na stress zote. Nikasema haya tu, umeshakwenda umefurahi mwenyewe sawa. Lakini kwa kweli na mimi leo hapa ndani hapa leo nimefanya kazi sana. Nimeanza mkutano wa kahawa, nimerudi nikaingia mambo ya TRA, nimetoka nikaingia mambo ya DRC na wenziwe, nimetoka hayo nimekuja hapa, nimekuja nimechoka, napiga nyayo. Lakini baada ya vijana wangu kufanya mambo yao hapa, hata sura mnaiona imebadilika. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, ni tasnia inayokuwa, ni ahadi yetu kwa serikali kwamba tutaendelea kuwashika mkono muweze kukua zaidi, muwe kama wengine, muwe wachekeshaji wa kimataifa badala ya kubaki hapa ndani. Tasnia hii ilitumika pia kufikisha jumbe mbalimbali muhimu kwa jamii. Baadhi yetu tunamkumbuka Bakari Kasim Pelemba maarufu kama Mzee Jangala alivyokuwa akitoa mafunzo kupitia ucheshi, ikiwemo kuhusu malezi ya watoto wetu. Vile vile wengi wetu tunakumbuka kundi la The Comedy walivyotumia ucheshi kutoa tahadhari kuhusu mafundi feki wa umeme, yaani vishoka, ambao wao waliwaita viwembe, na walivyoonyesha vishoka wanapigwa shoti mara kwa mara. Lakini na jumbe nyingine mbalimbali vikundi hivi vilitumia kupeleka kwa jamii. Kwa miaka mingi jumbe muhimu zilifikishwa kwa jamii kupitia sanaa ya ucheshi. Ninafahamu baadhi wanaweza kujiuliza na hata kubeza Rais wa Jamhuri kuhudhuria matukio ya wasanii ikiwemo sanaa ya ucheshi. Nataka niseme hivi kwamba ukiacha ukweli kwamba wasanii ni sehemu ya jamii ya Watanzania, lakini wasanii hawa pia wana mchango mkubwa sana katika jamii na tunaweza tusiutilie maanani, lakini wana mchango mkubwa sana. Moja kati ya vipimo vya maendeleo katika nchi, na nadhani wenzangu mmekuwa mkiangalia, kuna nchi zinapimwa kwa furaha. Nadhani Tanzania tuliwahi kupimwa kwa furaha na tulikuwa sijui watiro wangapi kwenye jambo hili, lakini jinsi sanaa hii inavyokuwa, tukiingia kwenye maholi na kucheka na kufurahi, tukitoka, mimi kesho naianza siku nikiwa na furaha kabisa, no stress kabisa. Kwa hiyo kama mimi ni hivyo na nyinyi ni hivyo hivyo, kwa tutakapokuja kupimwa kwa furaha, bila shaka Tanzania itakuwa imenyanyuka, kwamba pamoja na kwamba hatuna njaa, mambo yanakwenda vizuri, hakuna, lakini unaweza kuwa na yote bado ukawa na sonono moyoni, lakini ucheshi huu unatutoa sonono za moyo pia. Kwa hiyo watoto hawa wanachangia kuongeza hadhi ya nchi yetu kwenye maeneo ya furaha. Asanteni sana. Kupitia kazi zao za sanaa tunafarijika wakati wa majonzi, tunajifunza kwa njia rahisi, lakini zaidi ya hapo wananogesha matukio yetu mbalimbali ya kijamii. Tulikuwa tunawaona watoto wale wa awali wawili waliokuja hapa, wakasema, mama, tukupe njia za uchumi, ucheze mchezo na wewe uwe kijumbe. Sasa ukiitilia maanani, kuna Message wamenipa ambayo nikiichukulia si kama walivyoileta, lakini ukiifanyia kazi kuna kitu unasoma. Naweza nikaorganize wenzangu ndani ya SADC, ndani ya East Africa, tukatengeneza tu kimfuko fulani hivi ambacho kinaweza kikatusaidia kwenye mambo yetu, na hasa sasa hivi tunavyoona kwamba kwa wakubwa kule kila kukicha kuna katwa hiki, kata msaada huu, kata kile, kata kile. Kwa tunaweza tukacheza hicho kimchezo na mimi kweli nikawa kijumbe, na kweli tukapata faida. Kwa hiyo kuna mafunzo, kuna mambo mengi ndani yake. Wanasema kwa masara wanacheka, lakini kuna mafunzo ndani yake. Napenda kuhakikishia kwa mara nyingine kwamba wasanii wa sanaa zote, serikali inawatambua, inawathamini na inawaheshimu. Sasa uwepo wangu hapa ni ahadi ya ushirikiano wa serikali kwenu katika kuendeleza tasnia hii, na dhamira yangu ni kuona vipaji vya Watanzania vinaendelezwa katika kuendeleza wasanii. Amesema waziri hapa, na mwaka jana tulifanya ziara Korea, na nilikuwa na kundi la wasanii walikuwepo kule, na moja katika kitu walichoniambia, tuliwapeleka mafunzo, walipojua nipo wakaja kunisalimia. Moja katika kitu walichoniambia